Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Hivi Charles William, wewe kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kuna kitu uja notice kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 ACT walimsimamisha Membe, yeye hakuzuiliwa kugombea, lakini ule moto ambao walianza nao ghafla ukazima wa Bernard Membe. 2025 Luhaga Mpina yeye amezuiliwa, lakini tumeona hapa ni kama naye amejiengua hivi. Membe alitoka CCM, Mpina ametoka CCM. Uchaguzi wa pili mfululizo ACT wanachukua wagombea ambao ni kama hawasaidii chochote katika ngazi ya urais. Unalionaje hili?
Nadhani unajua ACT Wazalendo tangu ianzishwe mwaka 2014 mpaka sasa hivi 2025 imeshiriki uchaguzi mara tatu. Wameshiriki uchaguzi mwaka 2015 kwa mara ya kwanza, wameshiriki uchaguzi 2020, wameshiriki na uchaguzi 2025. Sasa kwa chaguzi zote tatu ambazo ACT Wazalendo wameshiriki, hakuna uchaguzi hata mmoja ambao wamewahi kupata mgombea uraisi kwa mipango yao wenyewe. Mara nyingi wamekuwa wakipata wagombea uraisi kwa mtindo wa dharura ama kwa mtindo wa dakika za jioni. Watu wengine wanaweza wakatumia neno kuokota au kuokoteza.
Oya, oya. Sio mtindo oya oya.
Kwa mtindo wa kuokota au kuokoteza, mtindo wa dharura. Na 2015 walikuwa na mgombea urais Anna Mghwira. Anna Mghwira hakugombea urais kwa hiari yake, hakutaka kugombea urais, hakuwa na maandalizi ya kugombea urais, hakuwa na uwezo wa kugombea urais, lakini aliingia ili kuokoa jahazi.
Haya. Wewe
Baada ya ACT Wazalendo kukosa mgombea, walitarajia wangepata mgombea urais kutoka CCM, labda kutokana na makundi yale ndani ya CCM.
waibeibe kidogo pale.
Hawakuweza kupata mgombea. Kiongozi wao wakati huo Zitto Zuberi Kabwe aliweka wazi kwamba wapo tayari kumpokea Edward Lowassa wakati tetesi zipo ndani ya CCM. Zitto aliweka wazi hadharani kwamba tupo tayari sisi kumpokea Edward Lowassa kama atataka kuja kwetu. Walitamani hata iwe hivyo ili kukibusti chama chao ndo kimeanza. Na walipokea wagombea ubunge kutoka CCM wengi. Walikuwa na wagombea ubunge nafikiri karibia watano ambao walikuwa ni wabunge wa CCM, wakaenda kujiunga ACT na wenyewe hawakuweza kushinda.
Ambao hawakushinda.
Lakini katika wakati ule wenyewe walirudi na mkakati wao mwingine wa kutaka Profesa Kitila Mkumbo awe mgombea wao wa urais. Na wakati huo alikuwa ndo mshauri mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, Profesa Kitila Mkumbo, na yeye hakukubali. Kwa hiyo kulikuwa mpaka kuna maandamano ya vijana pale wakiwa wanaimba Kitila chukua fomu, Kitila chukua fomu, la sivyo tutakutimua.
Akagoma.
Kwa hiyo kulikuwa kuna shinikizo kabisa, lakini na yeye akaonesha kwamba hapana, siwezi kuchukua fomu, sina maandalizi yoyote na haiwezekani. Kwa hiyo baadaye wakamchukua Anna Mghwira, alizunguka kufanya mikutano kwa taabu kubwa sana, na Ado Shaibu ndio alikuwa msaidizi wake, msaidizi wa mgombea urais, alikuwa kama personal assistant, alikuwa anamsaidia. Walifanya kampeni kwa tabu sana, mikutano ilikuwa inafanyika, haijaandaliwa, hakuna maandalizi, lakini pia mikutano ilikuwa inasimama, hawawezi kuendelea kwa sababu hawana fedha za kampeni, hawana pesa za kula, hawana pesa za sehemu ya kulala. Fanya mikutano kidogo, wanasitisha, wanarudi kutafuta hela. Kwa hiyo ilikuwa ni tabu tupu. Mwaka 2020 walimpokea Bernard Membe dakika za jioni tena akiwa na nia ya kugombea urais na akampitisha.
Zao na mwekundu.
Alifanya mikutano nadhani haizidi mikutano minne. Akafanya mikutano minne, baadaye wakawa amesitisha. Of course alisitisha kwa sababu alisema hana fedha za kampeni. Na baadaye akasafiri kwenda nje ya nchi kutafuta pesa za kampeni, hatujui alienda kutafutia wapi. Baadaye alirudi tena akawa kama yupo yupo tu. Baadaye ikaonekana kwamba chama kikatoa taarifa kwamba chenyewe kinamuunga mkono Tundu Lissu, lakini mgombea wao asingeweza kuondolewa kwenye karatasi kwa sababu alichelewa sana kujitoa.
Shughuli imeisha.
Kwa hiyo alisubiri mambo yakakorogeka, ndo baadaye ikaonekana. Lakini yeye mwenyewe pia Membe akawa anasisitiza yeye bado mgombea halali. Wakati chama kinasema tunaenda na Lissu, yeye anasema bado mgombea halali.
Mimi bado mgombea halali.
Kwa hiyo ilikuwa ni mvurugano mkubwa tu. Na walisema kwamba wamejifunza kutokana na mambo hayo ya kupokea watu kutoka CCM.
Kwa hiyo wangejipanga vizuri. Kwa hiyo tulitegemea 2025 ndio wangejipanga vizuri kwa mara ya kwanza, lakini na yenyewe imeshindikana.
Imegoma baba.
Kiongozi wao wa chama Dorothy Semu aliweka mapema toka mwezi Januari, mwezi Februari kwamba angegombea urais mwaka huu, na kwa kutangaza kwake tulitarajia ndo angekuwa mgombea, lakini dakika za jioni wamempokea Luhaga Mpina ambaye na yeye ameenda kuenguliwa. Kwa hiyo bado tunasema mvurugano huu wa ACT kutokujipanga vizuri na hali yao kwenye swala la kupata mgombea urais ambaye ameandaliwa, amejiandaa, imeendelea kuwa tete, na hili linawakosesha nguvu ya mwanasiasa mwenye nguvu wa kuzunguka ili kuwabusti wagombea wao wa ubunge. Sababu ACT tangu ianzishwe mwaka 2015 kwa upande wa Tanzania bara haijawahi kufanikiwa kushinda wabunge wanaozidi mmoja. Yaani mbunge pekee wa chama hicho ambaye amewahi kushinda Tanzania bara ni Zitto Zuberi Kabwe mara moja tu. Kwa hiyo chaguzi za 2015 na 2020 wamepata mbunge huyo mmoja tu. Kwa hiyo tunatarajia pengine labda mwaka huu watajipapatua angalau kidogo, na kwenyewe bado dalili zinakuwa zinaonekana ni mbaya, kwa sababu wagombea wao wengi wa ubunge kiukweli wanapata shida ya kufanya mikutano, hawana fedha za kampeni, hawana booster ya uongozi wa juu kushuka chini kwenda kuwanadi. Hata Zitto Zuberi Kabwe, mimi nilitarajia kwa umahiri wa Zitto angekuwa amezunguka kwenye majimbo mengi kunadi wagombea wengine.
Na Kigoma.
Kigoma kampeni
Kigoma mjini sio mchezo pale.
ni siku 60. Kuna siku ambazo Zitto hafanyi kabisa kampeni pale Kigoma, lakini unatarajia kumuona labda amezunguka kwenda kunadi. Kwa mfano Tunduru Kusini na Tunduru Kaskazini, ACT na nguvu. Upande mmoja yupo mgombea Mtatura nadhani, upande mwingine yupo Ado Shaibu. Tarajia kule awe ameshaenda kufanya kampeni, lakini hata hapa Dar es Salaam kwa nguvu yake Zitto angeweza kuzunguka kunadi watu wengine kama kina Sheponda na wengineo, lakini mpaka sasa hivi pia sijamuona akizunguka maeneo mengine kunadi. 2020 alifanya hivyo, mwaka huu hajafanya.
Charles William, mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa hapo, akinyumbulisha vizuri kuhusiana na hali ilivyo juu ya ACT Wazalendo mara baada ya kumuuliza swali mustakabali wa ACT Wazalendo. Hapa ni Day2 News, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Day2 News.
We enlighten the dark side.